Nikashtuka, nikajiambia niingize mkono kwenye sehemu za siri za bibi mtu mzima kama yule. Yule bibi huku analia, akawa anainua shuka na kuinua miguu yake. Shati likaniambia uchawi ni kitu kibaya sana, na huwezi kukitoa kitu kibaya kwa njia nzuri. Ukizoa uchafu ni lazima uchafuke. Basi nikawa sina jinsi, huku nikiwa natetemeka mkono, nikafumba macho, nikawa naupeleka mkono wangu wa kushoto ili kushika sehemu za siri za Bi Ruki kama jinsi shati lilivyonielekeza. Shati likaniambia fumbua macho haraka, umwangalie usoni. Uchawi hautolewi kwa aibu hata siku moja. Utafanywa vibaya sana ukifanya hivyo. Basi baada ya shati kuniambia vile, nikajikaza, nikapata ujasiri, nikawa namwangalia Bi Ruki machoni huku nikifanya kile shati lilichoniambia nifanye. Basi nikaingiza mkono nikamshika Bi Ruki sehemu zake za siri huku namwangalia machoni. Bibi akawa anaangalia pembeni, hawezi kuniangalia machoni. Yule mama aliyetukaribisha akawa amepigwa na butwaa kama asiamini anachokiona. Mimi nikaendelea kufanya kile kitendo mpaka yule bibi akapiga chafya. Tena alipiga chafya tatu. Alipomaliza na mimi nikautoa mkono wangu. Shati likaniambia tuondoke, tumemaliza. Basi nikapiga hatua, nikatoka mule chumbani kwa Bi Ruki. Nikafungua mlango nikatoka nje kabisa ya ile nyumba. Kutoka nikajiambia hili shati litanifanya niyaone mengi sana. Basi tulipotoka shati likaniambia mchawi akiwa yupo hoi anaumwa magonjwa ya kawaida ambayo sio magonjwa ya kichawi, tena akaumwa kwa muda mrefu wa zaidi ya siku 90, wachawi wenzie humuasi kichawi, wanamuhama, wanakuwa hawashirikiani naye kwa lolote kwenye mambo ya kichawi. Sasa kama huyo mchawi atataka kuendelea kufanya mambo ya kichawi, basi atakuwa akifanya hivyo kivyake. Na hatari ya wachawi wenye umri mkubwa, yani wachawi wazee, kufanya uchawi kivyake ni hatari sana. Hatari yake ni kubwa mno. Kuna vitu vingi hawezi kuviona kabla havijatokea, na ndio mara nyingi huwa wanaongozana na vijana au watoto wadogo kabisa. Shati likaniambia sasa hapo wale wote walioshirikiana na huyu mkunga kukufanyia uchawi siku ile unazaliwa, basi vizazi vyao vitakuwa vimefunga, hawatoweza tena kupata watoto maishani mwao. Bahati yao wote ni watu wazima ambao tayari wameshaachana na mambo ya uzazi. Shati likaniambia kwa sasa twende huku. Nikaliuliza shati wapi? Likaniambia twende, usijali, nitakueleza. Basi nikawa natembea kwa maelekezo ya lile shati. Nikapiga hatua, likaniambia kunja kulia, nikakunja. Likaniambia kunja kushoto, nikakunja. Shati likanielekeza mpaka tukafika kwenye barabara kubwa ya lami. Kufika nikamwona mwanamke wa miaka kama 30 hivi akiwa amekaa kituoni, kituo cha mabasi ambacho ndicho kituo kikubwa pale kijijini, analia. Shati likaniambia, umemwona huyo mwanamke anaelia? Nikamwambia ndio.
Likaniambia muangalie vizuri, halafu nitakwambia jambo. Basi nikamwangalia vizuri yule mwanamke. Alikuwa akilia sana, lakini alikuwa ni mwanamke mzuri ambaye kwa jinsi alivyokuwa anaonekana, ilikuwa akionekana kabisa sio mkazi wa pale kijijini. Alikuwa anaonekana ni mtu mgeni ambaye amekuja kutoka mjini. Nikamwangalia, nilipomaliza nikaliambia shati tayari. Shati likaniambia twende. Nikapiga hatua kutembea. Huku nikipiga hatua nikaliambia shati, haya nieleze kuhusu yule mwanamke. Shati likaniambia tulia, nitakueleza, usiwe na pupa, tembea mpaka mwisho wa ukuta wa shule. Basi nikatembea mpaka mwisho wa ukuta wa shule. Kufika mwisho wa ukuta wa shule, nikakutana na bibi mtu mzima akiwa na mwanamke wa miaka kama 20 au 22. Shati likaniambia muangalie vizuri huyo mwanamke aliye na huyo bibi. Nikamwangalia naye akawa ananiangalia. Shati likaniambia basi usimwangalie sana. Nikaacha kumwangalia. Nilipoacha kumwangalia, shati likaniambia sasa twende kule mbele kwenye kituo cha mafuta. Nikapiga hatua mpaka kwenye sheli. Kufika pale, shati likaniambia umeona ile gari iliyopaki kule mwisho wa kituo kabisa? Nikaliambia shati ndio. Shati likaniambia twende, ukifika angalia ndani ya gari. Basi nikapiga hatua mpaka nikalikaribia lile gari. Kufika nikaangalia mule ndani ya gari. Kuangalia nikamuona mwanamke shombe shombe akiwa amekaa siti ya dereva huku ameiegemea steering, amekilaza kichwa chake kwenye steering, analia. Nikaliambia shati nimemuona. Shati likaniambia okay, sasa mmoja kati ya hawa wanawake watatu unatakiwa ufanye naye tendo la ndoa, na utakapofanya naye tendo la ndoa atashika mimba, sababu wote kila mmoja yupo katika siku zake za hatari za kupata ujauzito, lakini pia yupo katika hali ya kuhitaji kufanya tendo la ndoa. Chagua haraka, unataka uzae na yupi, ili nikueleze nini cha kufanya. Mimi nikajiambia du, sasa nafanyaje tendo la ndoa na mwanamke ambaye hata simjui? Shati likaniambia fanya haraka, hawa wote wapo kwenye uhitaji wa kushughulikiwa sasa hivi, toa jibu. Basi nikamwambia yoyote tu. Shati likaniambia yule mwanamke wa kwanza ambaye yupo kituo cha basi analia, yule ametoka ukweni kwake, ametukanwa na kufukuzwa na mama mkwe wake kwa sababu amekaa kwenye ndoa miaka 8 bila mtoto. Yeye alienda hospitali, amepima, ameambiwa hana shida, lakini kila akimwambia mumewe waende hospitali akapime, jamaa hataki. Halafu huku ukweni wamemtukana na kumfukuza. Pale ulipomuona analia kwa hasira na yupo kwenye siku zake za hatari kushika ujauzito, tena analijua hilo. Sasa akili yake inamwambia aangalie mwanaume yoyote yule anayeeleweka akampe penzi ili abebe ujauzito. Nikasema du. Shati likaniambia yule binti tuliyemkuta na bibi kwenye ukuta wa shule, yeye Anataka kung'aza nyota yake. Yule bibi ni bibi yake mzaa mama, ni mganga, amemfanyia dawa. Kwa hiyo anatakiwa kufanya tendo la ndoa na mwanaume asiyemjua ili kung'aza nyota yake kwenye mvuto kwa wanaume. Kwa hiyo pale tulipoacha ndio anaangalia angalia yoyote atakayeonyesha kumtaka na akawa ni mwanaume asiyemjua, anaenda kupewa penzi. Yule naye yupo kwenye siku zake za hatari kushika ujauzito, lakini hana uhakika. Huyu mwanamke wa mwisho mwenye asili ya Kiarabu, yule unayemuona kwenye gari pale, yeye alimfumania mumewe jana usiku huko mjini huko. Kwa hasira akaondoka na gari, akajaza mafuta, akaendesha kusafiri tu bila kujua anapoenda. Amesafiri usiku kucha. Sasa pale alipo amekunywa, amelewa, ana hasira, anajiambia na yeye inabidi alipe kisasi, afanye tendo la ndoa muda huu na mwanaume yoyote yule ili tu amkomoe mumewe. Yeye naye yupo kwenye siku zake za hatari kushika ujauzito. Kwa hiyo fanya haraka, chagua mmoja tukamilishe hili jambo. Tukishakamilisha tutaondoka, tutarudi nyumbani kwenda kuendelea na vita dhidi ya wachawi wote wa kijiji hiki. Mimi nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha nikajiambia nimchague nani. Shati likaniambia, sikia, kutokana na mazingira nenda kwa yule shombe shombe, nenda yule utamalizana naye mule mule kwenye gari. Nikaliuliza shati, sasa yule mimi simjui, vipi kuhusu usalama wa afya yangu? Shati likacheka, kisha likaniambia, mimi huwa sicheki hovyo, lakini leo umenichekesha. Nikaliuliza shati kwa nini? Shati likaniambia, nilishakwambia ni jukumu langu mimi kukulinda na kuhakikisha unafanikiwa kwenye maisha bila mtu au kitu kibaya kukukuta. Sasa nawezaje kukupa mwanamke mgonjwa ukazae naye? Nikajiambia hili shati hili likimaliza harakati za hapa kijijini, tukirudi mjini litanifaa sana hili. Basi nikapiga hatua kulisogelea lile gari, gari ambalo ndani yake ndio alikuwa yupo yule mwanamke shombe shombe. Wakati napiga hatua kulisogelea, nikaliuliza shati, sasa nikifika na mwanzaje? Shati likaniambia twende, nitakueleza nini cha kusema. Basi tukafika mpaka pale kwenye gari, nikawa nimesimama kwenye upande wa dereva, namtazama yule mwanamke jinsi alivyolalia stelingi, analia. Kufika shati likaniambia msemeshe. Nikajiuliza sasa namsemesha nini? Nikasema dada. Shati likaniambia dada, dada yako huyo, dada yako utafanyaje naye tendo la ndoa? Unamhitaje mwanamke unayemtaka dada? Yule mwanamke akawa ameinua uso wake ananitazama. Shati likaniambia mwambie ni mara yangu ya kwanza kuona mwanamke mzuri analia halafu hakuna anayejali.
Nikasema yale maneno kumweleza yule dada. Yule dada akaniangalia, halafu akarudi kuegemea steering huku akiendelea kulia. Shati likaniambia, mwambie kwa makuzi niliyokulia mimi, siwezi kuondoka hapa nikakuacha mwanamke mzuri kama wewe ukilia. Siwezi. Mimi nimekuzwa na familia za kitemi, najua thamani ya mwanamke mzuri. Yule dada akaniambia asante kwa kujali, lakini hutoweza kunisaidia. Shati likaniambia mwambie kikwetu kufa kwa ajili ya mwanamke mrembo ni ushujaa. Siwezi kushindwa kukusaidia jambo, sema tu, hata kama litagharimu uhai wangu. Baada ya shati kunieleza maneno yale, mimi mwenyewe nikatabasamu kabla ya kumwambia yule dada. Kisha nikamwambia yule dada yale maneno. Nilipomwambia, yule dada akainua uso wake akaniangalia, kisha akatikisa kichwa kusikitika. Akaniambia, una uhakika unaweza kunisaidia? Shati likaniambia, mwambie huwezi jua, shida yako kwangu inaweza kuwa ni ndoto niliyokuwa nikiiota miaka mingi sana. Basi nikamwambia yule dada yale maneno. Baada ya mimi kumwambia yule dada yale maneno niliyoelezwa na shati, yule dada akaniuliza, wewe ni mwenyeji wa hapa? Nikamjibu ndio. Yule dada akasema, mbona unaonekana ni mtu wa tofauti sana, hebu ingia ndani ya gari. Shati likaniambia, ukiwa unafanya naye tendo nivue, usifanye naye tendo la ndoa ukiwa umenivaa. Basi nikafungua mlango nikaingia ndani ya ile gari. Kuingia, yule mwanamke akapandisha vioo vyote vya gari, vilikuwa ni vioo vyenye tinted. Alipomaliza kupandisha, akaloki milango ya ile gari, kisha akapandisha gauni lake juu, akaniambia, shida yangu ni hii, utaweza kunisaidia? Shati likaniambia, mwambie hii kwangu sio shida, ni ndoto niliyoiota miaka mingi, kufanya tendo la ndoa na mwanamke mwenye asili ya Kiarabu, halafu nivue fanya naye tendo. Basi nikamweleza yule mwanamke yale maneno niliyoambiwa na shati, kisha nikalivua shati, halafu nikapiga show na yule mwanamke shombe shombe mule mule ndani ya gari. Basi nikapiga show mpaka nikamaliza. Nilipomaliza, yule mwanamke akafungua pochi, akatoa kiasi cha pesa akanipa. Mimi nikapokea. Nilipopokea nikavaa nguo zangu, nikajiweka sawa. Baada tu ya kuvaa lile shati, shati likaniambia rudisha hiyo pesa, halafu muage tuondoke, tuwahi kurudi kule nyumbani. Basi nikachukua ile pesa nikazirudisha kwa yule mwanamke. Nilipozirudisha nikamwambia asante. Yule mwanamke akaniuliza, ngoja, unaitwa nani? Shati likaniambia achana naye, ondoka. Basi nikafungua mlango wa ile gari nikatoka, nikaondoka bila kumjibu chochote yule mwanamke. Baada ya kupiga hatua kadhaa, nikaliuliza shati, sasa kwa namna hii nitawezaje kujua kuhusu mtoto wangu na atawezaje kukurithi wewe wakati sijachukua taarifa yoyote ile ya yule mwanamke?
Shati likaniambia, kwanza unatakiwa ujue atakayerithi sio huyo mtoto atakayezaliwa, ni mtoto huyo mtoto atakayezaliwa. Nimekueleza mimi sirithiwi na watoto, narithiwa na wajukuu. Lakini mimi siku zote huwa sipotei kwa mwenye haki ya kunirithi. Mawasiliano yoyote kati yako na yule mwanamke yangepelekea mwanzishe mahusiano. Yule ni mke wa mtu, hebu ongeza mwendo twende nyumbani. Basi nikakaa kimya, nikawa napiga hatua kurudi nyumbani. Tukapiga hatua mpaka tukafika nyumbani. Kufika, mama yangu akaniuliza, ulienda wapi? Chakula kimeiva, hatukuoni. Asubuhi hukula chochote sababu ya zile purukushani zilizojitokeza. Mchana huu unahangaika wapi sijui. Mama mdogo Neema akasema, Simon, kwa hivi vitu ulivyovifanya hapa, unajua umeshajitengenezea maadui. Sasa sio salama kwako kutoka toka, halafu unatoka husemi. Hakuna anayejua ulipoenda. Unadhani kikitokea cha kutokea itakuwaje? Shati likaniambia, waambie ulienda kukutana na mtu. Nikawaambia mama na mama mdogo Neema kuwa nilienda kukutana na mtu. Mama akauliza nani? Shati likaniambia, waambie watamuona kiza kikiingia. Nikawajibu vile vile. Mama yangu na mama mdogo Neema wakasema, yani wewe sijui, ila inavyoonekana hili shati linataka uwe mganga wewe. Mama mdogo Neema akasema, lakini mbona baba hakuwa mganga? Mama yangu akasema, sasa tusemeje? Na mambo yenyewe yanayoendelea hapa ndio kama hayo unayoyaona. Maana mimi nilisema tuondokeni, sina amani kabisa kuendelea kukaa hapa. Lakini wewe ndio ukasisitiza tubaki. Shati likaniambia, mwambie mama yako chakula kiko wapi, una njaa. Basi nikamuuliza mama kuhusu chakula kama nilivyoelekezwa na shati. Mama yangu akaniambia, nenda ukumbini hapo, kipo chakula, kipo kwenye mkeka. Basi nikapiga hatua nikaingia ukumbini. Kuingia nikapiga hatua mpaka kwenye mkeka uliokuwa umetengewa chakula. Nikakaa, nikaanza kula chakula. Wakati nakula, bibi yangu akasema kuna mtu ameingia humu. Shati likaniambia usijibu. Nikakaa kimya. Bibi yangu akasema, hey, halo, kuna mtu hapa? Mimi nikakaa kimya kama shati lilivyonielekeza. Dada wa bibi yangu akasema, jamani, si tunauliza? Shati likaniambia sema nipo mimi. Basi nikasema kama shati lilivyoniambia. Yule bibi dada wa bibi yangu akasema, kumbe wewe ndio maana umekaa kimya, hutaki kutujibu. Muda wako unahesabika wewe. Shati likaniambia kaa kimya, kula. Ukimaliza kula twende chumbani tukazungumze. Basi mimi haraka nikala kile chakula. Nilipomaliza kula nikainuka nikaelekea chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani, shati likaniambia, bibi zako kwa jinsi hili jambo linavyoenda, wana uhakika kuwa hapato kucha kesho ukiwa hai, ni lazima utakuwa umeshakufa. Na wanajua utakapokufa basi watarudisha uoni wao.
Hawajui kuwa wao hawatoweza tena kuona, lakini pia hawajui kuwa hutakiwi kuondoka kurudi mjini bila kuwaua wote wawili. Shati liliposema swala la kuwaua, nikakosa raha kidogo. Nikajiambia, nitawezaje kuua mtu mimi? Tena kuua kila aliyeshiriki kwenye kifo cha babu yangu. Nikajiambia hili shati lina uzuri wake na ubaya wake. Nikaliuliza shati, hivi watu walioshiriki kumuua babu yangu wapo wangapi? Shati likaniambia kwenye ushiriki wa jumla wapo watu 8, lakini watu watatu ndio wanaostahili kufa kwa sababu wao ndio walioshiriki kuukamilisha uchawi uliotumika kumuua babu yako. Nikaliuliza shati ni nani na nani? Shati likaniambia yule mzee aliyekwambia hapato kucha utakuwa umesha kufa, bibi yako na dada wa bibi yako. Hao ndio walioshiriki kikamilifu kwenye kuukamilisha uchawi uliomuua babu yako. Hao wengine hao ni watu walioshiriki bila kujua kuwa wanashiriki nini. Nikamwambia kwa hiyo mimi nitatakiwa kuwaua wote hao. Shati likaniambia ndio, wewe utawaua hawa wote watatu kwa msaada wa maelekezo yangu, wala usijali. Na kuua mtu sio kwamba utachukua panga ukamkatekate. Hapana, nitakuelekeza. Hawa wanastahili kifo. Mimi na wewe maisha yetu hayawezi kuwa ya amani kama hawa watakuwa hai. Nikamwambia nakumbuka ulinieleza, nakumbuka. Shati likasema sawa, sasa kama umechoka pumzika kidogo, sababu baadaye kazi itakuwa nzito. Nikaliambia shati, kiukweli nimechoka, ngoja nipumzike, nimeshiba ndio nausikia zaidi uchovu. Kwanza niliwahi kuamka sana leo, lakini yule dada shombe shombe naye amenichosha, na nilivyoshiba ndiyo kabisa. Shati likaniambia okay sawa, wewe lala, lakini usinivue, lala huku umenivaa, si unajua mazingira sio salama tena. Nikaliambia shati sawa. Basi nikajilaza kitandani, nikalala huku nimelivaa shati, nikalala usingizi mzito kidogo. Kuja kushtuka, nikashtuliwa na kelele za sauti ya mama yangu akiita jina langu. Tena alikuwa akiliita kwa nguvu kama anayenishtua kutoka kwenye kitu cha hatari. Kushtuka kutoka usingizini, nikashtuka kumuona yule mzee aliyesema hapa kuchi nitakuwa nimesha kufa, akiwa anapiga hatua kuingia mule ndani ya kile chumba changu nilipokuwa nimelala, huku akiwa ameshika chupa ya soda yenye maji ndani yake, maji yanayoonyesha wazi kuwa ni maji yaliyochanganywa na dawa. Alipoingia akawa ananyunyiza nyunyiza yale maji yaliyokuwa kwenye ile chupa kunizunguka pale kitandani nilipokuwa nimelala. Mama yangu, mama zangu wadogo wote wakaja mule chumbani. Mimi nikawa kila nikitaka kuamka niinuke kutoka pale kitandani siwezi. Nikajiambia shati mbona halinipi maelekezo? Nikawa kila nikisubiri maelekezo kutoka kwa shati, kimya. Nikasema halo, Bwana mkubwa, nilisema vile kulisemesha shati, lakini kimya. Kila nikitaka kuinuka siwezi. Shati haliongei kitu. Yule mzee akasema sasa ndio utajua kuwa kati ya shati na mtu ni nani mwenye nguvu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.